Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokupangia mipini ya matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Waamini wanapaswa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa kumsikiliza Kristo Yesu, chemchemi ya maisha ya uzima wa milele, ambaye kwa njia ya neno lake, mateso, kifo na ufufuko wake amejisadaka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Kwa njia hii watakuwa wamechagua fungu bora zaidi. Mwenye heri Padre Yohanes Filipo ni mfano bora wa kuigwa katika harakati za kuwasaidia watu wengine kuonja ile furaha ya Injili inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Hayo yamesemwa na Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Dominika tarehe 17 Julai 2022. Mzee Nelson Mandela anasema mashujaa ni wale wanaojisadaka kwa ajili ya mchakato wa ujenzi wa udumifu wa misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikikutakia usikivu mwema wa matangazo.
Sifa zake Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mwenye heri Padre Yohanes Filipo Jengeni wa shirika la Wajesuiti aliishi na kufanya utume wake nusu ya karne ya 17 kati ya watu waliokuwa wanaishi kijijini huko nchini Ujerumani. Alijisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kiasi cha kujitahidi kuwafikia watu wa makundi yote ya kijamii. Alikuwa na ari na mwamko mkubwa wa shughuli za kichungaji huku akisukumwa na ibada maalumu kwa Bikira Maria. Mwenye heri Padre Yohanes ni mfano bora wa kuigwa katika harakati za kuwasaidia watu wengine kuonja ile furaha ya Injili. Hayo yamesemwa na Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala ya Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Dominika tarehe 17 Julai 2022.
Mungu katika malaika wake na watakatifu wake atukuzwe.
Ieri a Ellwangen, Germania, è stato beatificato Giovanni Filippo Jeningen. L'esempio e l'intercessione di questo sacerdote ci aiuti a sentire la gioia di condividere il Vangelo con i nostri fratelli.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Jean Claude Hollerich, askofu mkuu wa jimbo kuu la Luxembourg, kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisco, Jumamosi tarehe 16 Julai 2022 amemtangaza mtumishi wa Mungu Padre Yohanes Filipo Jengeni kuwa ni mwenye heri katika ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa huko nchini Ujerumani. Katika mahubiri yake, Kardinali Jean Claude kwa namna ya pekee kabisa amekazia kuhusu imani iliyotangazwa na kushuhudiwa na mwenye heri Padre Yohanes katika maisha na utume wake, kiasi kwamba leo hii Mama Kanisa anamtangaza kuwa ni mtume wa upendo kwa Mungu na jirani, upendo unaobubujika kutoka katika fumbo la msalaba wa Kristo Yesu, chanzo cha huruma, upendo na wokovu wa mwanadamu. Hii ni imani iliyokuwa inarutubisha maisha yake ya kila siku kwa kuhakikisha kwamba anajenga uhusiano mwema na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani zake. Katika mambo yote alijitahidi kuonja uwepo angavu wa Mungu na kwamba kila sakafu ya moyo wa mwanadamu palikuwa ni mahali patakatifu pa kuweza kukutana na Mwenyezi Mungu. Dhana ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mwenye heri Padre Yohanes ilikuwa ikikomaa na kuanza kuchanua matunda ya utakatifu wa maisha wakati wa umisionari wake. Kwa njia ya tafakari ya kina ya neno la Mungu akaonja ufunuo wa huruma, upendo na uwepo angavu wa Mungu katika historia ya ukombozi wa mwanadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa njia ya Kristo Yesu, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu, akatambua mpango wa Mungu wa kutaka kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti, na hivyo kumshirikisha maisha na uzima wa milele. Takwimu zinaonyesha kwamba nusu ya wananchi wa Ujerumani ni Wakristo. Changamoto na mwaliko kwa waamini kumpatia Mwenyezi Mungu kipaumbele cha kwanza katika maisha yao adili na matakatifu yanayopaswa kupambwa kwa neno la Mungu na maadhimisho mbalimbali ya mafumbo ya kanisa, na kamwe wasibaki kuwa ni Wakristo wa Dominika.
Kwa njia ya ushiriki mkamilifu wa maadhimisho ya mafumbo ya Kanisa, waamini wataweza kujichotea furaha ya kweli na hatimaye kuwa ni vyombo na mashuhuda wa furaha ya Injili katika ulimwengu mamboleo unaoonekana kugubikwa kwa hofu na wasiwasi mkuu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, mwenye heri Padri Yohanes aliuona msalaba kuwa ni chombo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu na kimbilio la wokovu wa binadamu. Fumbo la msalaba likampatia maana halisi ya maisha yake, likawa ni chemchemi ya furaha, amani na utulivu wa ndani, kiasi cha kukuza upendo kwa Mungu na jirani. Kwa njia ya fumbo la msalaba akatambua na kugundua upendo wa Mungu uliokuwa unabubujika kutoka katika moyo mtakatifu wa Yesu, ambao kimsingi ni chemchemi ya imani, upendo, huruma, msamaha, uvumilivu, uaminifu na unyenyekevu wa Mungu aliyejinyenyekesha na kujifanya kuwa mdogo ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake unaoleta maisha na uzima wa milele. Upendo kwa Mungu na jirani ukawa ni dira na mwongozo wa maisha ili kujibu kilio cha maskini na wahitaji zaidi. Watu wa Mungu wakang'amua na kuonja maisha adili matakatifu na uchaji wa Mungu katika maisha ya mwenye heri Padri Yohanes, kiasi kwamba wakaanza kumwita Baba Mwema. Huu ni mwaliko kwa waamini kutoa kipaumbele cha pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kuonesha upendo kwa Mungu na jirani. Waamini wajitahidi kubeba kwa imani na matumaini misalaba ya maisha yao pasi na kukata wala kukatishwa tamaa. Watu wajenge tabia ya kuvumiliana ili kukoleza amani, upendo na mshikamano wa dhati. Wajitahidi kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake, kiini cha umisionari wa kanisa katika ulimwengu mambo leo. Upendo kwa Mungu na jirani wabidiishe watu wa mataifa kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira ya nyumba ya wote, ili kwa njia ya maisha adili na matakatifu waamini waweze kuwa kweli ni mashuhuda wa Injili ya Kristo Yesu kwa watu wa nyakati hizi.
Mtakatifu Inyasi, mwalimu wa mazoezi, mazoezi ya kiroho. Mtakatifu Inyasi, mwalimu wa mazoezi, mazoezi ya kiroho. Akiwa pale kitandani akakisoma kitabu cha watakatifu na Yesu, kikampendeza Inyasi, mwanzo wa mabadiliko ya Inyasi wa Loyola.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, naye Padre Arturo Marcelino Sosa Bascam wa shirika la Wajesuiti anabainisha kwamba Padre Yohanes ametangazwa kuwa mwenye heri wakati huu Wajesuiti wanapoendelea kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola yanayonogeshwa na kauli mbiu angalieni mambo yote mapya katika Kristo. Mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola umekita mizizi yake katika mpango mkakati wa maisha na utume wao katika kipindi cha miaka 10, yaani kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2029. Wajesuiti wanamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwakirimia neema ya toba na uongofu wa ndani. Mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola ni fursa ya kushirikiana na kushikamana na wadau mbalimbali katika maisha na utume wa Wajesuiti ili kuweza kuyapatanisha yote na Kristo Yesu anayepaswa kupewa kipaumbele cha kwanza. Mwenye heri Padri Yohanes alikuwa ni mchapakazi hodari aliyetumia muda wake mwingi kwa ajili ya kutoa huduma ya maungamo kwa mahujaji. Alikuwa ni mhubiri hodari na kwamba alitoa kipaumbele cha pekee kwa kufundisha katekesi hasa kwa wanafunzi na watoto wa shule. Alikuwa ni misionari aliyejibidiisha kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini kwa wale waliokuwa wamekata na kujikatia tamaa, hasa askari wafungwa na wale waliokuwa wamehukumiwa adhabu ya kifo. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ni matumaini ya Padre Arturo Marcelino Sosa Bascam, mkuu wa shirika la Wajesuiti, kwamba mwenye heri Padre Yohanes ataendelea kuwa ni mfano bora wa kuigwa katika maisha na utume wa Wajesuiti kwa ari na moyo wake wa kimisionari uliomwezesha kujisadaka bila ya kujibakiza ili kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa. Awe ni chachu ya huduma bora kwa watu wa Mungu inayosimikwa katika upatanisho wa kweli, haki, imani na mshikamano wa dhati na maskini, pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii.
Of nation building and reconciliation cannot be achieved overnight. It is a process.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Nelson Mandela yalianzishwa na Umoja wa Mataifa kunako mwaka 2009 na kuadhimishwa kwa mara ya kwanza tarehe 18 Julai Mwaka 2010 kama njia ya kumwenzi mzee Nelson Mandela Madiba aliyejisadaka kwa ajili ya kupigania uhuru, utu, heshima na haki msingi za binadamu ili kukoleza na kudumisha demokrasia ya kweli inayowaambata wananchi wote wa Afrika ya Kusini. Ni kiongozi aliyesimama kidete kupambana na utawala wa ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini, vitendo ambavyo vinadhalilisha utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 67. Ndiyo maana kama sehemu ya kumbukumbu ya mchango wake, watu wanahimizwa kutekeleza walau mambo mbalimbali kwa muda wa dakika 67 ili kusaidia ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Mzee Nelson Mandela anasema mashujaa ni wale wanaojisadaka kwa ajili ya mchakato wa ujenzi wa udumifu wa misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Nelson Mandela kwa mwaka 2022 yanakwenda sanjari na kumbukumbu ya miaka 104 tangu mzee Madiba alipozaliwa. Ni kiongozi anayeheshimika sana duniani kutokana na moyo wake wa kusamehe na kusahau, ili kuandika ukurasa wa udugu wa kibinadamu na mshikamano wa kitaifa kwa kuthamini haki msingi, utu na heshima ya binadamu wote pasi na ubaguzi wa aina yoyote ile. Umoja, mshikamano na mafungamano ya kitaifa ni kati ya vipaumbele vya mzee Madiba. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres katika ujumbe wake kwa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Nelson Mandela kwa mwaka 2022 anasema kwamba huyu ni kiongozi aliyeheshimika sana, alionyesha ujasiri usiokuwa na kifani, akawa ni chemchemi ya mafanikio makubwa, mtu aliyeonyesha hadhi ya utulivu, utu na ubinadamu wa kina. Mzee Nelson Mandela alikuwa ni chombo cha uponyaji wa kijamii na mshauri wa vizazi, dira ya maadili na utu wema kwa jumuiya ya kimataifa. Mzee Madiba ni kiongozi aliyethubutu kutembea katika njia ya uhuru na utu, akiwa na maamuzi thabiti, akatangaza na kushuhudia huruma na upendo, na kwamba kila mtu anayo nafasi ya kuweza kujenga maisha bora kwa leo na kwa siku za usoni. Mzee Nelson Mandela ni mfano bora wa kuigwa katika mchakato wa kukabiliana changamoto mambo leo kama vile vita ambayo imeugubika uso wa ulimwengu, mifumo mbalimbali ya ubaguzi, baa la umaskini, ukosefu wa haki na usawa, pamoja na athari za mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Mzee Nelson Mandela awe ni chemchemi ya matumaini na msukumo mpya unaobubujika kutoka katika maono yake. Jumuiya ya kimataifa isimame kidete kuchukua hatua za kuondokana na chuki na hivyo kusimama imara kulinda na kutetea haki msingi za binadamu. Watu wawe ni mashuhuda na vyombo vya huruma kwa jirani zao, ili dunia iweze kusimikwa katika misingi ya haki, huruma, mafanikio na maendeleo fungamani ya binadamu kwa ajili ya wote. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba mzee Nelson Mandela Madiba alizaliwa tarehe 18 Julai mwaka 1918. Aliwahi kufungwa kizuizini kwa muda wa miaka 27 na utawala wa ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii kunako mwaka 2017 alisema kuna haja kwa jumuiya ya kimataifa kuvuka mifumo yote ya ubaguzi, hali zote za kutovumiliana, pamoja na udhalilishaji wa utu na heshima ya binadamu. Mfano wa mzee Nelson Mandela Madiba usaidie kuleta ari na mwamko mpya kwa vijana wa kizazi kipya nchini Afrika ya Kusini, ili waweze kujikita zaidi katika kukuza na kudumisha misingi ya haki, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kama sera na mikakati yao ya kisiasa.
Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele.
Il Vangelo della liturgia di questa domenica ci presenta un vivace quadretto domestico con Marta e Maria.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maandiko matakatifu yanasema kwamba imani inapata chimbuko lake kwa kusikiliza kwa makini neno la Mungu, kiasi kwamba Biblia inapaswa kuwa ni maktaba ya kwanza kabisa kuwamo ndani ya familia ya Kikristo, ili familia hizi ziweze kuonja uwepo angavu na endelevu wa Kristo Yesu, mkombozi wa dunia, katika maisha na vipaumbele vyao. Kusoma, kulitafakari na hatimaye kulimwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha ya kifamilia Kuna maanisha ujenzi wa mchakato wa kurithisha imani inayofumbatwa katika ukimya wa Mwenyezi Mungu aliyejifunua kwa njia ya Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Tafakari ya neno la Mungu ndani ya familia inapaswa kupewa kipaumbele cha pekee kama sehemu ya uinjilishaji mpya unaojikita katika ushuhuda wa maisha ya Kikristo. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani umeliwezesha kanisa kuwarudishia tena waamini Biblia mikononi mwao ili neno la Mungu liweze kuwa ni dira, mwongozo na mwanga katika hija ya maisha yao hapa duniani. Ndiyo maana Mama Kanisa anaendelea kuwahimiza waamini kujitaabisha, kulisoma, kulitafakari na kulimulisha neno la Mungu katika maisha yao, wakianzia kwenye maisha ya mtu binafsi, familia, jumuiya ndogondogo za Kikristo na kwenye vyama vya kitume. Tafakari makini ya neno la Mungu inaweza kuwapatia mwanga wa imani na matumaini wanafamilia katika kukabiliana changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika hija ya maisha yao hapa duniani. Kuna uhusiano wa pekee kati ya neno la Mungu, kanisa na maisha ya ndoa na familia. Ndio maana Mama Kanisa anaendelea kuwahimiza wanandoa kutekeleza wajibu na dhamana yao kwa kuwalea watoto wao kadiri ya imani na mafundisho ya kanisa, kwani wao kimsingi ni watangazaji wa kwanza wa neno la Mungu kwa njia ya ushuhuda wa maisha adili matakatifu na ukarimu. Kimsingi kanisa linapaswa kuwa ni shule ya utakatifu, ukarimu, upendo na mshikamano wa dhati, lakini wakati mwingine tunu hizi zinakosekana na ushuhuda wa kanisa unatoweka kama ndoto ya mchana. Parokia inapaswa kuwa kama familia, mahali ambapo waamini wanajifunza ukarimu na upendo kwa kusaidiana na kufarijiana kwa hali na mali. Hii inatokana na ukweli kwamba kwa njia ya fumbo la umwilisho Mwenyezi Mungu ameamua kukaa kati pamoja na waja wake. Kumbe uwepo wa Mwenyezi Mungu unapaswa kushuhudiwa ndani na nje ya kanisa. Parokia zijenge na kudumisha ukarimu kama sehemu ya mchakato wa kuwaonyesha watu wa Mungu furaha ya Injili ya Kristo mfufuka. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ushuhuda mkubwa uliotolewa na Kristo Yesu katika maisha na utume wake ni ukaribu wake kwa maskini na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Hawa akawarejeshea tena utu na heshima yao, akawakirimia mahitaji yao msingi, akawaponya magonjwa na hatimaye akawaondolea dhambi zao. Ni katika muktadha huu wa usikivu makini wa neno la Mungu pamoja na fadhila ya ukarimu inayomwilishwa katika matendo mema imeongoza tafakari ya Baba Mtakatifu Francisco kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Dominika ya 16 ya kipindi cha mwaka C wa kanisa, tarehe 17 Julai 2022. Mwinjili Luka anamwonyesha Kristo Yesu akiwa ndani ya familia ya Marta, Maria na Lazaro. Maria aliketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake, lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi kiasi cha kumwendea Yesu na kumtaka mwambie Maria aende kumsaidia kazi jikoni kama ushuhuda wa ukarimu. Lakini Yesu akamjibu na kumwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hatanyang'anywa. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 mstari wa 41 hadi wa 42. Baba Mtakatifu Francisco anasema mara nyingi majibu ya Kristo Yesu yanawaacha watu wengi wakiwa wamepigwa bumbuwazi. Falsafa iliyokuwa inamuongoza Marta ilikuwa kwanza wajibu, raha baadaye. Kimsingi ukarimu unapaswa kumwilishwa katika matendo, kwani mikono mitupu kamwe hailambwi, ili kweli mgeni aweze kujisikia kwamba amepokelewa na kukaribishwa vyema. Kristo Yesu anatambua afika mchango wa Martha katika kumkirimia, lakini Maria alikuwa amechagua fungu lililo jema ambalo hatanyang'anywa hata kidogo. Waamini wanapaswa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa kumsikiliza Kristo Yesu, chemchemi ya maisha ya uzima wa milele, ambaye kwa njia ya neno lake, mateso, kifo na ufufuko wake amejisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, mwishoni mwa tafakari yake Baba Mtakatifu anakaza kusema neno la Mungu linapaswa kuwa ni chachu ya mabadiliko katika maisha, chemchemi ya furaha na matumaini mapya. Shughuli nyingine zote zinazotekelezwa na waamini zipyaishwe kwa njia ya neno la Mungu. Huu ni mwaliko kwa waamini kujibidisha kutafuta muda wa kusoma, kutafakari na hatimaye kulimwilisha neno la Mungu katika maisha yao ya kila siku. Waamini wajenge utamaduni wa kusoma neno la Mungu kwa furaha na hivyo kuliachia liweze kuzama taratibu katika undani wa maisha yao. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuianza siku yao kwa cheche za neno la Mungu ili liweze kuwa ni dira na mwongozo kwa siku nzima.
Bikira Maria wafunze waamini kuchagua fungu lililo jema ambalo hawatanyang'anywa hata kidogo.
Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Dominikani tarehe 15 Agosti mwaka 2022 linahitimisha kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 tangu Bikira Maria wa Altagraciani alipotangazwa rasmi kuwa ni mama mlinzi na mwombezi wa Jamhuri ya Watu wa Dominikani tarehe 15 Agosti mwaka 1922. Katika mwaka wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 Bikira Maria wa Altagraciani, watu wa Mungu wanataka kujiweka tena chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria ili awasaidie kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa kitaifa, huku wakijitahidi kuishi kwa amani na utulivu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wote wa Mungu nchini humo. Hii ni hija ya kutembea pamoja kiimani na kiutu ili kuweza kukabiliana na matatizo, changamoto na fursa katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Ni katika muktadha wa jubilei ya miaka 100 tangu Bikira Maria wa Altagraciani alipotangazwa rasmi kuwa ni mama na mlinzi pamoja na mwombezi wa Jamhuri ya Watu wa Dominikani tarehe 15 Agosti mwaka 1922, Baba Mtakatifu Francisco amewatumia ujumbe wa matashi mema akiwatia shime ya kuwa ni watu wa shukurani kwa Bikira Maria, mama na mlinzi wao wa daima. Katika shida na mahangaiko yao mbalimbali, kama wasivunjike wala kupondeka moyo, bali wasimame kidete na thabiti kutangaza na kushuhudia imani na upendo wao kwa Kristo Yesu na kanisa lake chini ya maombezi ya Bikira Maria. Baba Mtakatifu Francisco, kwa kutambua umuhimu wa maadhimisho ya jubilei hii, ameamua kumteua Askofu Mkuu Edgar Peña Parra, katibu mkuu msaidizi wa Vatikani, kuwa mwakilishi wake maalumu katika maadhimisho haya. Bikira Maria ni kielelezo na ishara ya ukaribu na uwepo wa Mungu kwa waja wake, mwaliko kwa waamini kujifunza uwepo angavu wa Mungu kupitia kwa macho ya Bikira Maria ili hatimaye waweze kumwona Kristo Yesu kati pamoja na jirani zao, daima wakitambua kwamba wao wote ni sehemu ya familia kubwa ya binadamu. Bikira Maria wa Altagraciani amekuwa ni chanzo cha mshikamano wa udugu wa kibinadamu wakati wa shida na magumu, akawa ni dira na mwongozo katika mapito yao ya kila siku. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa ulinzi wake wa daima anaendelea kuwasha moto wa matumaini ambayo ni urithi mkubwa kutoka kwa wazee wao waliotangulia mbele za haki, wakiwa na tumaini la ufufuko wa wafu. Ni mwaliko kwa watu wa Mungu nchini humo kuhakikisha kwamba wanaendelea hata wao kurithisha imani yao kwa kizazi cha sasa na vile vijavyo. Wajitahidi kushikamana katika ujenzi wa umoja, udugu wa kibinadamu na kutembea kwa pamoja, huku wakijitahidi kutafuta na kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Mwenyezi Mungu amejifunua kuwa ni Baba wa huruma na anawakumbatia wote pasi na ubaguzi. Nuru yake takatifu ni chanzo cha toba na uongofu wa ndani unaowaelekeza kukutana na Mwenyezi Mungu. Watambue na kuamini kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu inawasukuma kufanya kazi kwa upendo, wema na furaha, kwa kutoa kipaumbele cha pekee kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kristo Yesu apende kuwabariki na Bikira Maria wa Altagraciani walinde na kuwasindikiza. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki la Dominikani linabainisha kwamba waamini wanaoshiriki kamilifu katika maadhimisho haya wanaweza pia kupata rehema kamili kwa kufuata masharti yaliyowekwa na Mama Kanisa kwa watoto wake. Mafundisho ya imani na ibada ya rehema katika Kanisa Katoliki yameunganika kabisa na matunda ya sakramenti ya upatanisho. Mama Kanisa anafundisha kwamba rehema kamili ni msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu wa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lao limekwisha futwa, msamaha ambao Mkristo mwamini aliyejiweka vizuri hupata baada ya kutimiza masharti yaliyotolewa na Mama Kanisa kwa tendo la Kanisa ambalo likiwa ni mgawaji wa ukombozi hutumia kwa mamlaka yake hazina ya malipizi ya Kristo Yesu na ya watakatifu wake.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, rehema imegawanyika katika sehemu kuu mbili: rehema kamili au rehema ya muda, kutokana kwamba inaondoa au sehemu au adhabu yote kabisa ya muda inayotakiwa kwa sababu ya dhambi. Kila mwamini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya marehemu wake, kama atatimiza yafuatayo: Mosi, awe na nia thabiti ya kupata rehema katika kipindi kilichopangwa. Pili, apokee sakramenti ya upatanisho. Tatu, apokee Ekaristi Takatifu siku hiyo ya kutolewa rehema kamili. Nne, asali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Mwishoni, atembelee kanisa au kituo maalumu kilichotengwa kwa ajili ya kupatiwa rehema. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoanza kujiandaa kwa ajili ya hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 29 Julai 2022. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa raha zangu mwenyewe kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesu.